Na malaika wasioilinda enzi yao na kuyaacha makao yao, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa ajili ya hukumu ya siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yuko wazi, maneno yake yako wazi, lakini nini maana ya maneno haya? Malaika wasioilinda enzi yake, malaika wasiolinda enzi zao. Mfano huu unatufundisha Wakristo wanaosema tumeokoka, wale ambao tayari wapo makanisani na wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba wailinde enzi yao, wajue ya kwamba wameokoka, tujue ya kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yetu, ya kwamba alipotuokoa ametuokoa ili tulinde wokovu tulionao. Ametuokoa ili tulinde wokovu tulionao. Kisoma kwenye kitabu cha Filipi, wa Filipi, Paulo anasema muishindanie imani mliopewa mara moja, sio mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watoto wa Mungu, jioni ya leo au wakati wa leo, tunapaswa kujiuliza, tunapaswa kujipeleleza, tunapaswa kuelewa ya kwamba Mungu anatukumbusha habari ya kulinda maisha yetu, ya kulinda ushuhuda, ya kulinda maisha yetu kwa ujumla. Malaika wasiolinda enzi yao. Adui kazi yake ni kututafuta. Adui kazi yake ni kutafuta ni namna gani ya kutuangamiza, ni namna gani ya sisi kurudi nyuma, ni namna gani tukamatwe kwenye uzinzi na ukahaba, ni namna gani tufanye yasiyopendeza mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Malaika wasiojua kulinda enzi yao. Yesu, Mungu anasema, maneno yake anasema wametupwa katika giza na wanasubiri hukumu ile, wanasubiri hukumu ile ya siku ya mwisho. Wametupwa kwenye vifungo vya milele. Vifungo hivyo huwezi ukajitoa. Unaweza ukaingia kwenye vifungo kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu. Unaweza ukaingia kwenye vifungo kwa sababu hujalinda moyo wako ambao ni moyo ambao Mungu anatamani uwaze sana yaliyo juu. Kwa mwanadamu, wakati huu tunapoenda kuomba, wakati huu ambao tunaenda kujikabidhi mbele za Mungu, wakati huu ambao tunaenda kumwadhimisha Yesu, ambao tunaenda kuomba, ambao tunaenda kumwita, tunapomwita tumwite katika roho na kweli. Tumwambie Mungu, linda enzi yetu. Tumwambie Mungu, tupe nguvu ya kulinda maisha yetu ya wokovu yenye ushuhuda, maisha ya kukupendeza, maisha ya kukutukuza, maisha ya kutojichanganya. Tumwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wasioilinda enzi yao. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa malaika wasioilinda enzi yao, Biblia inazungumza kwa habari ya mwanadamu kulinda maisha yake ya wokovu ili aweze kumwona Bwana, ili aweze kumfahamu Yesu, ili aweze kumtukuza Yesu. Ni lazima mwanadamu aweze kujua namna ya kujilinda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 29. Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 27. Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza wa 27, Biblia inasema, Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, mbele za Mungu Baba ni hii: kuwatembelea wajane na mayatima katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hatuwezi kujilinda na dunia hii kwa akili. Hatuwezi kujilinda na dunia hii kwa akili za kibinadamu. Hatuwezi kushinda tamaa ya ulimwengu huu kwa sababu tuna akili. Hatuwezi kushinda ulimwengu huu kwa sababu ndugu zetu wana akili kupita kawaida, au ndugu zetu kwa sababu ni watumishi. Tunashinda dunia hii tukiwa tumesimama kwa Bwana, tunajilinda na dunia hii kwa kumtii Kristo, kwa kufanya mapenzi ya Kristo, kwa kuomba mapenzi ya Mungu yatimie juu yetu. Bwana Yesu asifiwe.